Juhudi ya kumalizia kazi iliyobaki hapa endelea. Mheshimiwa Diwani, ni kazi.
Na kazi kweli. Na hii kazi lazima tumalize hapa.
Mimi nataka niseme hivi, na hili lizingatiwe. Nitasema kitu hapa kizingatiwe kabisa. Yaani kama kuna watu wanataka tugombane, ni watu wanaokula pesa za serikali. Yaani nataka tu nitoe onyo, alafu nitoe tahadhari. Kama tukisema milioni 4 hizi za ujenzi wa zahanati, mpaka senti 5 ya mwisho itumike kwenye ujenzi wa zahanati. Nikija hapa Mheshimiwa Diwani, maana na mimi hesabu nazijua Nikapita kwenye vitabu vyetu vile nikakuta hata senti 5 haieleweki imeenda wapi.
Sana.
Tutagombana.
Na mimi nitagombana na mtendaji.
Kwa kama hutaki tugombane, mtendaji,
Mtendaji.
Mheshimiwa.
kama hutaki tugombane, usile hela ya umma.
Sawa mkuu.
Katika kipindi hiki cha John Pombe Magufuli, na waomba rais wetu hapendi na sisi wenyewe hatupendi, na wananchi naomba na nyie mchukizwe na vitu vya namna hii. Wanachangishaje pesa zinaliwa? Mimi naomba Mheshimiwa Diwani, kamati za ujenzi na utaratibu wa kuwasilisha hesabu, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa.
Lazima tuwasilishe hesabu tujue milioni 4 yetu ilitumikaje, tujue. Na mimi nikija hapa cha kwanza nitaomba hesabu. Na hizi hesabu, unajua kuna kwenda kununua vitu, unaenda unanunua bawaba ya shilingi 10,000 unaiandika 30,000. Ninazijua bei za bawaba. Na mtunze kumbukumbu ya manunuzi yenu. Najua mnatumia maloko fundi, si ndio hawa mafundi wetu wa kawaida?
Naam, ndio.
Na hata kwenye kununua mnaenda mnanunua. Tunzeni stakabadhi ziwepo, maana kuna ukaguzi utafanyika. Tunaita bati na milioni 4. Bati mnazo milioni 4 kuwezeka hapa, itafanya mpaka kazi nyingine hapa. Mimi najua pesa zikishaingia mikononi mwa watu wataanza kuingia tamaa ya kutaka kuzitumia vibaya. TUTAAIBISHANA. Mimi sijaja hapa Buchosa kumwaibisha mtu. Nimekuja kuleta maendeleo basi. Yaani sitaki utani kwenye fedha za wananchi. Sijaja kwenye ubunge kujitajirisha. Wote tutasameheana ndugu zangu. Nimekuja hapa kusimamia maendeleo na kuonyesha mfano. Naposema uadilifu maana yake nini? Na mimi ni wishi huo uadilifu wenyewe. Kwa mimi nawasihi ndugu zangu wana Bulyaheke, tushirikiane na wananchi, muwe na uwezo wa kuhoji. Ndio muhoji. Unabaki tu kusema cha changiwe hela hena hajalilwe. Ndio bwana. Kwa nini hamuhoji? Mikutano, naomba viongozi wetu muitishe mikutano. Na mtu akiuliza swali kwenye mkutano asichukulie hatua. Siku ile kama kauliza swali libaya limemkera kiongozi. Waache watu wazungumze. Hii ni kwa hiyo na wananchi jifunzeni utamaduni wa kuhoji.
Labda umwambie mkurugenzi awabane hawa watendaji wawe wanawakilisha matokeo ya vikao vya ratiba ya kila mwezi. Maana sio ratiba huwaga ipo. Hawa watendaji akiwabana kwamba kila mwezi wawakilishi taarifa za pesa na nani na mipango ya maendeleo inaendaje, atakuwa ametusaidia.
Atakuwa ametusaidia. Na mimi naomba kama hayo mambo yafanyike, mpigieni simu mbunge.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.